Basi ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Lakini leo mpenzi msikilizaji, nataka nikutolee na kufafanulia jambo moja ambalo ni muhimu sana kwetu sisi ambalo wengi wetu hatufahamu. Hivi unajua jini au unafahamu siri ya majini? Sasa leo nataka nikuchambulie mtu anapatwaje na jini au anaingiwaje na jini. Lakini kabla sijakufafanulia, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili pindi tunapotupia vitu vyetu uweze kuvipata kwa haraka zaidi. Mpenzi msikilizaji, jini ni kiumbe kimoja hatari sana. Watu wengi hawajui jini anaishi sehemu gani. Jini anaishi kwenye miti mikubwa, jini anaishi kwenye mapango, jini anaishi kwenye maji, jini anaishi nchi kavu, jini anaishi hata chooni. Hivyo mpenzi msikilizaji, nataka nikushauri jambo moja. Unapoingia chooni kwa lengo la kwenda kujisaidia, hakikisha usiende kuingia na simu. Wengi tunajisahau, tunaingia chooni tunaimba mpaka taarabu. Chooni unakuta wanakaa viumbe vibaya kama hao majini. Unapoingia unaimba, unaingia na mziki, unaingia na simu, mara imepigwa imepiga kelele, unamsumbua mtu yupo katika imaa yake. Hata kukuingia kukuvaa mwilini mwako ni rahisi kwa sababu unamkasirisha. Mpenzi msikilizaji, kuwa makini sana na hivyo vitu, hasa hasa sisi wanaume. Unapotoka kwenda sehemu kutembea, umeona tu umebanwa na haja, unasimama kwenye mti mkubwa au kwenye pango unakojoa. Ile sehemu ni mbaya sana sana sana, mpenzi msikilizaji, kwa sababu majini ndio sehemu yanazokaa. Unaweza ukaenda pale ukakojoa, kumbe unamkojolea kiumbe ambaye ni mbaya sana, akakasirika, akakuvaa, na matokeo yake akakuletea shida katika maisha yako. Hivyo tuwe makini sana, tuepukane na hivyo vitu. Majini ni vitu hatari sana. Endelea kutufuatilia, utapata vitu vyetu zaidi na utajua mengi kupitia sisi.